Nafasi ya kwanza inaweza ikapotea kwa sababu ya makosa ya mtu. Mtu anafanya makosa, anapoteza nafasi yake kwa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukapoteza nafasi yako kwa sababu ya hila za adui. Adui anakuja, anakupambanisha, unajikuta ulishatoka kwenye mamlaka na miliki ulikuwa umewekwa. Lakini aina nyingine ni Mungu mwenyewe anaweza akakutoa kwa sababu ana jambo lingine anakukusudia. Unapokuwa umetoka kwenye nafasi kwa njia yoyote ile, kwa makosa yako ama kwa njia za Mungu ama kwa adui, usimwache Mungu. Usifanyeje? Usimwache Mungu. Kumwacha Mungu ni sawasawa na kuondoa breki kwenye chombo cha moto, huwezi kufika. Sijawahi kuona chombo cha moto ambacho kimepoteza breki kikafika salama kinakokwenda. Mwelekeo hupotea baada ya breki kuondolewa. Sasa ukiwa na Mungu kwenye maisha yako, unakuwa una breki ya kukukadiria kwenye safari ndefu unayoenda. Unapowaza kukaa mbali na Mungu, umeondoa breki kwenye safari yako. Lakini ukikaa na Mungu, kuna kitu kingine Mungu anazalisha kwenye maisha yako. Unapokuwa kwenye saa ngumu, lakini ukaifanya moyo wako ukae na Mungu, kuna jambo lingine Mungu analizalisha kwenye maisha yako. Wakati Sauli amemwacha Bwana, si sawa sawa, nyumba yake ikakaa na mtu mmoja anaitwa Yonathani, akakaa na Mungu. Ina maana nafasi imepotea kwa sababu Mungu ameamua kuibadilisha nafasi ya Sauli ampatie Daudi. Mwanaye Yonathani moyo wake ukaambatana na Daudi. Siku moja Mungu akarudi akakumbuka tena kwa habari ya nyumba ya Sauli haina masalia yoyote ili ainuliwe kwenye nafasi ya matendo mema ambayo Yonathani alifanya. Aliyekufa yupo hai kwenye kile saa alikuwa ni kiwete atembee. Akavutwa akaletwa kwenye ufalme wa Daudi, akapewa sehemu nusu sawa na ile Yonathani angepata kwa baba yake. Sasa kuna jambo nataka ulielewe vizuri kwamba inawezekana kuna nafasi ambayo imewahi kupotea kwenye familia yako, kuna nafasi ambayo imewahi kupotea kwa ndugu zako, lakini wewe ukabaki kwenye maisha yako, ambapo kama wewe umebaki kwenye maisha yao, ninakuwa mimi nataka Mungu jioni ya leo anyanyuke kwenye enzi, aungane na wewe kama Roho anavyoungana na Baba na Mwana, wakuatamie wewe ufanye jambo la historia ambalo litasimamisha namna ya ibada yako ya kumtafuta Mungu katika maisha yako. Kuna mambo ambayo maadui wameyafanya, wamekosea, wamekubakiza wewe. Yaani wewe umebaki si kwa nasibu. Hapana, umebaki kwa sababu kuna ajenda, umebaki. Kubaki kwako wewe, Mungu anataka kurejesha utawala fulani kwenye familia uliokuwa umeondolewa. Najua mimi familia nyingi zimerogwa, watu waliokuwa ni viungo kwa ajili ya nyumba zao, kwa ajili ya vizazi vyao, wamekamatwa mateka wakawekwa chini ya mamlaka. Lakini wewe umebaki kwenye familia, umeondolewa ukapewa wokovu. Kupitia neema hiyo uliyoipata ya wokovu, inaweza ikasimamisha mamlaka zilizoingia miaka mingi iliyopita.
Amina, amina,
Shout amen, shout amen, shout amen.
amen, amen, amen.
Shout amen, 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 amen.
Amina, amina, amina.
Nataka wewe ujihesabu kama taifa, usijihesabu kama mtu.
Ndio, ndio.
Mungu amekubakiza wewe na umjue Mungu kwenye wokovu wako, ili Mungu ajenge kitu kupitia wewe kwa ajili ya familia yako.
Amen. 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 Napokea Bwana.
Mfalme Nebukadneza alikwenda Yerusalemu akateka watu wote awapeleke Babeli, akakosea, akamwacha mtoto wa Yekonia.
Ndio.
Yekonia alikuwa ni mfalme wa Israeli na anatawala Yerusalemu.
Amen.
Sasa unaona ameenda pale Yerusalemu, ameteka nchi. Biblia inasema akaizingira nchi, akaiteka, akatafuta watu wenye nguvu, wenye maarifa, wenye akili, wenye hekima, akawapeleka Babeli.
Amen. Amen. Amen.
Akamwacha mtu mmoja, mtoto wa mfalme Yekonia.
Amen.
Ni kosa kubwa sana alikuwa alifanya, kubwa. Yaani katikati ya familia amekuacha wewe, wamefanya kosa ni kubwa.
Unaona familia wengi hawapigi magoti mbele ya Jehova, lakini wewe unapiga. Hilo ni kosa amelifanya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna anayenielewa nachosema? Yaani kubaki kwako wewe kwenye familia unapiga magoti mbele ya Mungu Elohim, mbele ya Mungu Elohim, mbele ya Mungu Jehova Rafa, ni kosa kubwa ulimwengu wa giza umelifanya, ambayo mimi nataka nitumie kosa hilo ambalo wao wamelitenda kuonyesha Bwana ana mpango na kizazi chake.
Yes. Hallelujah. Amen. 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 Pokea hukumu.
Biblia inasema alipomwacha yule mtoto, Mungu akakumbuka agano la mfalme Yekonia, akambeba mtoto wake akampeleka akamkaza kwenye kiti pale, akamwambia anza kuhukumu waliotenda ubaya juu ya kiti cha baba yako, ambaye wewe ndio umekaa kwenye familia unapiga magoti mbele ya Mungu Jehova.
Ndio Bwana. Ndio. Amen. Ndio. Kabisa. Amen. Hallelujah.
Nami nasema hivi, ukae kwenye enzi ya kiti cha baba yako.
Yes.
Wengine wote waliotenda ubaya kwenye familia, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Yes. Amina, napokea.
Glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya.
Napokea hukumu kwa hukumu watesao.
Naposema unaelewa, unaposema unaelewa, ninasema hivi, wewe ndiye uliyebaki kwenye ufalme wa familia yako, kwenye ufalme wa nyumba ya baba yako.
Naelewa. Napokea mimi mamlaka kwa utakatifu wangu wote. Ndio Bwana, umesaza umenipaisha Bwana.
Inuka ukae kwenye kelele za Mungu, waongoze wote waliokuwa mateka kwa giza kwa damu ya Yesu Kristo.
Nainuka Bwana, nainuka, nainuka mimi Kristo wangu. Ninainuka Bwana, napokea kuinuka Bwana, napokea kukaa kwenye kiti cha hukumu Bwana.
Wanazareti aliye hai. Kaya kabaroshere makaraketora babasaya yabakosia mahabebesaya.
Uinuliwe Mfalme.
Kuna jambo ambalo ni lazima nafasi yako inapochukuliwa.
Ndio. Amen.
Okay, baba amekufa hajajenga ghorofa, lakini wewe umebaki.
Amen.
Baba amekufa akiwa akiendesha magari makubwa, lakini wewe umebaki. Unaweza ukarejesha kile ambacho baba na mama yako waliibiwa kwa saa hii ambayo wewe umejua Bwana anayeishi kwenye maisha yako. Hai, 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 hai. Ninakuona, ninakuona, ninakuona. Ni wewe kwa damu ya Yesu. Ni wewe kwa damu ya Yesu. Ni wewe kwa damu ya Yesu. Kuna matamanio ambayo yaliwahi kuwa nao watu wa familia yako, ambayo yaliwashinda kwa sababu ya namna ya adui aliingia akawakamata, akakamata shule, akakamata elimu, akakamata ndoa, akakamata watoto, wanakuandika, wanakaa kwenye visiwa, wanaenda kwenye miji, lakini wewe umebaki, wewe umebaki. Ni saa yako ambayo Mungu akutia mafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu hai.
Amina Bwana.
Sikiliza, nafasi iliyopotea inaweza kurejeshwa kwa yeye aliyejua misingi ya Mungu anayemwabudu.
Amen.
Yes.
Yes, yes. Tunapokea, tunapokea, tunapokea. Tunainuka, napokea mamlaka.
Hear me.
Kwenye kiti cha mamlaka.
Hear me. Mimi namuona Mungu anambeba mtoto wa mfalme Yekonia, anamketisha kwenye kiti cha baba yake.
Asante Yesu. Ndiyo Roho Mtakatifu. Amen. Ndiyo Bwana.
Afanyeje? Kuna mambo ambayo Yekonia yalimshinda akatekwa akiwa kwenye ufalme, lakini aliyewekwa amewekwa na mamlaka kuu. Haya,
Amen.
mamlaka kuu ambayo imemweka haiwezi kutetereka.
Ndiyo. Amen. Haiwezi.
Nami nainua mamlaka kuu kutoka kwa Mungu Baba na Mwana na Roho.
Yes. Yes.
In the name of Jesus.
Ndiyo Bwana.
Mamlaka hiyo ije ikae kwako jioni ya leo, itoke hapo uwe na mamlaka kuu kwa damu ya Yesu.
Amina. Ah.
Mamlaka hiyo uende nayo kwa utakachosema, kwa utakachofanya, ionekane mamlaka kuu kutoka kwa Mungu Baba ikiwa juu yako inatenda kazi kwa jina la Yesu hai.
Ndiyo Bwana. Amen. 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 Amina Mfalme.
Nafasi kwenye mpaka, kuna nafasi ulikuwa nayo pale kwenye mpaka, fungua biashara, ile nafasi imekwenda, biashara imekufa.
Asante Mfalme Yesu. Amen.
Ninakunyanyua jioni ya leo kwenye madhabahu hii, nenda uanze tena, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Hallelujah.
Nasema nenda uanze tena, asema Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Wewe unaotaka kuanza biashara, nendeni pokea hiyo neema. Pokea kwanza hiyo hapo, hiyo neema. Pokea mkono wa Yesu. Pokea
Napokea.
Pokea kabisa kwa Yesu.
Napokea. Amina.
Kuna jambo linamtokea mtu kutoka kwenye ibada hii saa hii. Ninaposema na wewe, kuna jambo linatendeka mahali hapa saa hii.
Yes.
Linampata mtu ukitoka kwenye Anakwenda kutenda kupitia wewe kwenye ibada ya leo.
Amina. Amina Bwana. Bwana, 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 tupokee nguvu ya kutoka katika wewe.
Nafasi iliyopotea kupitia wazazi wako ikapotea kupitia baba yako.
Ndiyo Bwana. Hey.
Inawezekana ulikuwa una mama yako anapambania ndoto zako, akasema tena hautakuwa nafasi yako iliyokuwa unaitegemea ikapotea, kwa sababu mama hayupo. Ninamwona Mungu akishusha neema ya umama juu yako.
Yes.
Mahali kuna mtu leo alikuwa anatakiwa kuwa mtu mkubwa ambaye angepiganiwa na mama yake, lakini ndoto za mama zikakata mapema.
Ndiyo Bwana. Amina.
Wewe ukiwa umekaa umesimama, Mungu ambaye ninamwabudu jioni ya leo anashuka apokee ndoto ambayo iliibiwa kupitia mama yako, ikurudie tena kwa damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Nasema ndoto iliyopotea irudie tena kwa jina la Yesu. Baba. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Unaweza ukawa na watu wengi ambao ukiangalia macho yako katikati yao haumuoni mtu anatokea kwa msaada, lakini mimi ninakuona wewe mwenyewe.
Ndiyo Roho Mtakatifu. Lele, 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 lele.
Mwanamke mmoja alizaa watoto wake watano, akazaa watoto wa kwanza ngapi?
Yesu.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wote hakuna mwenye majibu kwenye uzao. Kwa sababu ya mateso mengi aliyoyapata kwenye uzao wake, akazaa mtoto mwingine wa tano. Alipomzaa wa tano, yeye alipokuja akawaangalia ndugu zake wote ni kama amefika mwisho, akafunga maombi, akaenda kwenye msalaba, akaongea na Mungu, akamwambia, mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye familia ya huzuni na jina langu nimepewa huzuni, maana yake Yabesi. Anamwambia Mungu hivi, mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo wote wanalia wana huzuni, lakini mimi nataka unifanye nilingane na wewe, ili wanaolia kupitia mimi mdogo wote wacheke, kwa sababu nafasi aliyopoteza mama kupitia wachawi na mashetani, mimi nairudisha kwa nafasi aliyonipatia.
Amen. Amen. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yabesi anasema, nataka nikulingane.
Asante Bwana.
Yabesi anamwambia Mungu, nataka nilingane na wewe.
Amen.
Mungu akasema, kwa sababu hiyo nakupa nafasi hiyo uipokee, na nafasi hiyo itumie sawasawa na vile unavyotamani familia yako iwe.
Amen.
Yabesi akainuliwa kwa wingi, akapanda hewani, akawa mwenye uwezo wa mamlaka.
Amen. Amen.
Biblia inaniambia mimi kwamba Yabesi katika utajiri na mali hakuna aliyelingana nao, katika hekima hakuna aliyelingana naye, kwa sababu ilikuwa ni haja yake ya maombi.
Amen. Ni kweli. Ni kweli.
Natamani ndani ya moyo wako uingize wazo jipya ambalo si la kukata tamaa na kuvunjika moyo.
Ndiyo Bwana.
Wale wanaokuvunja moyo wamepata msaada. Hey! Hey! Nisikilize mimi wewe, nisikilize mimi wewe. Biblia inasema, haleluya, kuna wakati mwingine watu wanafika mahali wanapoteza tumaini juu ya mtu, huyo atakuwa sio wewe, huyo sio wewe.
Amina. Hallelujah. Kabisa. Amen.
Yaani kama watu wamepoteza tumaini kwa watu, sio wewe,
Amina. Amen.
kwa sababu kama wamepoteza tumaini juu ya wewe, na mimi najua ndani ya wanyonge, ndani ya wadhaifu, ndani ya waliodharauliwa, ndani ya waliokataliwa kuna neno jema linaweza kutokea.
Amen. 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 Yesu. Yesu.
Shout glory! Anasema, unajua Yuda ni mtoto wa nne wa Yakobo kwenye familia ya watoto wengi, lakini kati ya wenye agano 12 tunaona wote wanaonekana bila ya maono ya baba yao, lakini Biblia inasema ewe Yuda uliye mdogo kuliko wote,
Amen. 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 Ndiyo. Kabisa kabisa. Ndogo sana. Kabisa. Hey, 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 hey.
hey! Udogo wako, sema hey, udogo wako, unyonge wako, udhaifu wako haumzuii Mungu kukupokea ukafanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Yesu. Hey, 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 hey.
Haleluya!
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Yalala. Nisikilize nikwambie jambo mimi. Anasema ingawa wewe Yuda wewe u mdogo wa ndugu zako, lakini tazama, ninakuinua wewe juu, alafu ninakufanya usiwe binadamu wa kawaida, na kufanya uwe simba mke.
Ndiyo Bwana. Amen. Kabisa. Ndio. Asante Yesu. Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
I make it clear.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes. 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 Yes.
Anasema wewe nimekufanya usiwe mtu, na mimi nasema wewe usiwe mtu wa kawaida.
Hallelujah. Tunabariki.
Kuna jina ambalo ninakupatia jipya, watakapokuona waone jina hilo ambalo linaelezea ukuu popote ulimwengu walioandika kwenye maisha yako. I decree and I declare the anointing of the Holy Ghost in the name of Jesus. Nasema hivi, Anasema wewe utakapokuwa unatoka kwenye nyumba yako unakwenda, watakapokuona wewe Yuda, wasije wakaona mtu, waone ni simba wa kike.
Amen. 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 Yes.
Yes, umjui simba wa kike wewe? Ah, umjui wewe simba mke, simba mke.
Amen.
Mwanamke mmoja anaitwa Debora alipewa roho ya simba mke, alimuua mfalme akiwa amekaa kwenye kiti chake
Amen. Amen. Kabisa kabisa. Yes. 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 Kwa kibongo tu.
Na nasema tena mimi kwa kujidai na kwa kuringa na kwa kujiamini kwamba wewe aliyekuleta hapa jioni ya leo amefanya wewe usiwe tena kwa namna ya walivyokuona asubuhi.
Ndio, ndio. Sana sana. Amen. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kesho ukipambazuka, kuna watakao kushangaa usiogope.
Yesu.
Wewe utakuwa untouchable,
Vitara
mtu asiyeguswa.
Hallelujah.
Sikiza nikwambie bwana, wewe
Karibu ya Bwana.
kama wameshindwa kuroga jana, leo wote nimewagandisha.
Bwana Yesu karibu karibu Bwana. Amen.
Sema na mimi ganda kwa jina la Yesu.
Wameganda kwa
Sema na mimi ganda kwa jina la Yesu.
Wameganda.
Sema na mimi ganda kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema wamekucheka, ni ukweli, hawakushirikishi, ni ukweli, hawakupendi.
Amen. Bwana
Neno jema
Ndio Bwana.
linaweza kutokea kwa aliyedharauliwa.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Lele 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 lele.
Neno jema linaweza kutokea kwa aliyekataliwa.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Bwana tutumie.
Neno jema laweza kutokea kwa aliyepingwa.
Karibu ya Bwana. Bwana tutumie.
Neno jema laweza kutokea kwa aliyefukuzwa.
Bwana Bwana tutumie.
Na kutamka juu ya maisha yako ipokee neno jema.
Bwana Dunia si zetu.
Ninasema neno jema likutokee kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wezesha Yesu. Amina.
Haleluya.
Amina. Amina Bwana.
Ni sawa, nafasi imepotea. Hakuna aliyesoma kwenye familia, ni sawa.
Kabisa kabisa.
Hakuna ambaye ana digrii kwenye familia, ni sawa.
Amen.
Lakini neno jema linaweza likatokea kwenye maisha yako.
Ndio Bwana. Inawezekana kabisa. Hallelujah. Yes.
Kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Neno jema likitokea kwenye maisha yako.
Yes. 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 Huo ni hakika Bwana. Ni hakika.
Mungu anapopanga kutenda jambo jema kwa mtu, hakuna anayekuja kumwomba ushauri. Ah, ah. Mungu amwombi mtu ushauri ili atende neno jema kwa mtu. Mungu anajishauri yeye mwenyewe, anaamua, anasema tarehe ya leo ni ya Mama Deriki.
Amen.
Haya,
Yesu riweza narukata
Mungu Biblia inasema Mungu akijipanga mwanadamu ili aamue, anaamua yeye mwenyewe, anasema leo nimeamua, nitakuwa leo neno jema litokee.
Hallelujah. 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 Ndio Bwana. Hallelujah. Amen. Limetokea tayari Bwana kwetu.
Kama ni wewe sema I receive.
Haisibu Bwana tayari imetokea kwangu kwa furaha. Asante Roho Mtakatifu.
Haleluya, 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 haleluya.
Asante. Amen. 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 Bwana wa majeshi, amen.
Ninakuombea, ninakuombea kwenye ibada hii
Bwana utukufu. Amina Bwana.
Kuliko wanaume.
Tayari kwa msalaba.
Kuna sababu utaipokea, asema Bwana wa majeshi.
Yes, yes, tayari, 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 tayari Bwana, nafasi nzuri.
Mimi dakika 5 zimepata tatizo. Mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya, Bwana utukufu.
Mtu mwingine aseme haleluya.
Haleluya, Bwana utukufu.
Ana salamu.
Haleluya.
Salamu ewe Bwana uliyejaa neema.
Yes, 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 yes. Haleluya.
Ni salamu inakuja.
Salamu takatifu.
Unafanya hivi.
Haleluya,
Kuna uwepo wa malaika
haleluya, haleluya.
anataka ongea na wewe.
Utukufu, utukufu Bwana.
Fanya hivi.
Mfalme wa utukufu, mfalme.
Kuna uwepo wa malaika katikati yetu hapa.
Mfalme wa utukufu karibu. Mfalme wa utukufu tukufu.
Kama kulikuwa kuna ukuli hapa unaozuia muungano wa wewe na malaika wako, ninauamuru uondolewe saa hii kwa damu ya Yesu, ili wewe upokee kile Mungu ameachilia kwenye ibada leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ndiyo Bwana. Mfalme wa utukufu, utukufu. Amina Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Malaika akutokee kwenye ibada ya leo, azungumze na wewe kwenye ibada ya leo.
Ndiyo Bwana. Ndiyo mfalme. Utukufu.
Mungu azungumze na wewe kwenye ibada hii, malaika azungumze na wewe kwenye ibada hii, Roho Mtakatifu azungumze na wewe.
Bwana, Bwana. Bwana.
Ni lazima azungumze na wewe, akwambie kwamba wewe kwenye familia yenu ndiye mtawala, akwambie kwamba wewe kwenye familia yenu wewe ndiye utakayewainua, akwambie kwamba kwenye familia yenu wewe ndio mwenye kibali kuliko wengine, akwambie kwamba kwenye familia yenu wewe ndiye tajiri, akwambie kwenye familia yenu wewe ndiye mtumishi.
Bwana. Amina. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Amina. Amina.
Ninaomba Bwana Mungu azungumze na wewe kwenye ibada hii kwa jina la Yesu hai.
Amina Bwana. Amina Mfalme mtakatifu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, nimeombea watu wote hawa kupitia neema jina lako, uzungumze nao,
Amina Mfalme mtakatifu. Amina Bwana. Ndiyo Bwana. Amina Bwana. Mfalme mtukufu.
uzungumze nao hata wanapotoka mahali hapa kwenda kwenye majumba yao, ninakuomba uzungumze nao wakiwa njiani wanaondoka kwenda nyumbani, zungumza nao.
Nena nasi. Mfalme nena nasi. Mfalme mtukufu.
Watakapokuwa kwenye jiko wanapika, zungumza nao.
Nena nasi.
Watakapokuwa kwenye vitanda wanafanya usafi, zungumza nao.
Nena nasi Bwana.
Zungumza na wote Bwana, wana habari njema kwa ajili yao.
Nena nasi.
Usiwaache Bwana wakapiga nafasi waliopewa, na warudishe kwenye nafasi zao.
Nena. Amina.
Nafasi yako ya biashara inarudi, nafasi yako ya ndoa inarudi, nafasi yako ya uchumba inarudi, nafasi yako ya kazi inarudi, nafasi yako ya maisha inarudi, nafasi yako ya uzao inarudi, nafasi yako ya elimu inarudi.
Ndiyo Amina. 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 Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo hai, nimetamka na Mungu niliyemwabudu jioni ya leo amekutendea.
Amina.
Ninamwomba Roho Mtakatifu alitaje neno jema litokee kwako jioni ya leo kwa damu ya Yesu.
Amina Bwana.
Amen.
Amina Bwana.
Piga kelele kubwa, sema haleluya.
Fanya utukufu, haleluya.